Niambie.
Mwalimu Yanga.
Niambie ndugu yangu.
Safi, uko vizuri?
Tuko vizuri, tuko kamili gado. Katika zile mechi tatu ambazo zilizobaki, mechi tatu ambazo zilizobaki, zimebaki mechi mbili.
Nne nne nne, umekosea hapo mwalimu.
Lakini kwa kikubwa zaidi Namungo wameonyesha kidogo kama kuna upinzani. Na of course Namungo wana deserve kuwa miongoni mwa timu ambazo zitabaki ligi kuu NBC msimu huu. Sisi tumemfunga huku refari Saidi Mlope amekataa penati 4 clear. Penati yale rafu ambao wamechezewa wachezaji ya Yanga ingekuwa ni kama timu ya Simba, zile zote ni penati. Lakini kwa sababu ni Yanga mtetea haki, ni Yanga anaonewa, tumekubali. Penati 4 zimekataliwa, lakini tumefunga goli 3. Lakini hawa Namungo walikutana na Simba Sports Club. Simba mpaka mtu akapewa kadi nyekundu, Eric Mkombozi. Alipopewa kadi nyekundu, baadaye refa hakutosha, akasema ngoja nitoe penati 3 ili wapate matokeo. Lakini sisi hakuna penati, hakuna foul, tumefunga kwa ubabe. Ndio sifa za kuwa timu kubwa. Yaani ukiwa timu gusa achia twende kwao, yaani umepigwa mpira ambao unasema yes, hii ndio inastahili kuwa bingwa ligi kuu Tanzania bara.
Cheza, achia njia niweke.
Umemwona nani Max Nzengeli amecheza almost mechi 11 ligi kuu Tanzania bara msimu huu, lakini ana assist 10 za ligi kuu Tanzania bara. Mpanzu amecheza mechi 13, ana assist, Mpanzu amecheza mechi 13 ana assist 4. Si unanielewa? Kwa target yetu ni kubwa sasa hivi, baada ya kumaliza mechi hii tunaenda kucheza mechi kubwa, ni mechi ya kombe ya SADC Federation. Kwa ndoto na macho ya Watanzania na macho na ajenda ya nchi kwa sasa ni macho yote ni Tanga. Sasa na mimi nimepewa jambo kubwa kuratibu safari yote ya magari ya Dar es Salaam na mikoani kwenda Tanga. Nataka tuambie katika timu ambayo imetusumbua msimu huu, timu zote ligi kuu Tanzania bara zote za msimu huu zote tumefunga mara mbili. Simba amepigwa ngao jamii, amepigwa na ligi kuu mara mbili. Azam amepigwa ngao jamii finali akapigwa na ligi kuu mara mbili. JKT peke yake amefungwa mara moja. Yaani kafungwa mara moja na katoa sare. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri tunahitaji kwa timu zote ambazo ziko NBC lazima tuwafunge mara mbili kama tulivyofunga Namungo. Kwa tunaenda kukutana nusu finali. Na ili uweze kushiriki mashindano ya kimataifa ni lazima hatua ya kwanza kubwa kuliko yote lazima ucheze finali ya SADC Federation. Kombe kubwa ambalo linakupa nafasi ya kwenda kimataifa. Hauwezi kupata nafasi ya kimataifa bila kuwa bingwa SADC Federation. Hauwezi kupata nafasi ya kimataifa bila kuwa bingwa NBC. Sasa tumemaliza NBC, tumebakisha CRDB Federation ambayo kombe hilo yes, yani leo mechi ya NBC imeshaisha.
NBC mmemaliza? Nikajua umeshanyanyua ndoo.
Bado mechi mbili ambao tukaenda kuwa mabingwa, lakini mechi kubwa, sikiliza, sikiliza, sikiliza.
Ah, wewe ya Simba.
Mechi kubwa ambayo imebaki ni mechi ya JKT pamoja na Yanga Sports Club ambayo itafanyika tarehe 18. Nataka niwaambie mashabiki wa Yanga, wanachama wa Yanga ambao wanataka kusafiri kwenda Tanga. Nataka niwaambie utaratibu ni rahisi tu. Unatakiwa cha kufanya tuandae 30 yako. Magari tutaanza pale katika klabu ya Jangwani. Tutaanza tarehe 17 saa 3 asubuhi, tutarudi tarehe 18 mpaka tarehe 19.
Bwana mwalimu, kabla hujamaliza, naona t-shirt zenye mabango makubwa kabisa hapa kama ambavyo unashuhudia. Mabango ni makubwa na mabango yanasomeka yakiongozwa na Godi Yanga. Bwana Godi, ili bango mbona unanitisha?
Bini Mjenye.
Eh?
Bango linasomeka teacher mwandamizi.
Niambie.